Uhali gani we mpenzi mfuatiliaji wa ukurasa huu wa Eddy One TV, kama ambavyo matukio mengi yameendelea kuwa na trend katika mitandao ya kijamii na kuwekea hapa, basi ni wasaa mwingine tena tunakutana kuiangalia yale ambayo bado yanaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Issue ambayo inaendelea mpaka sasa hivi ni issue ya mtoto ambaye alipigwa na mwalimu wake mpaka kufikia umauti kumkuta. Na sekeseke hili limeendelea kuwa kubwa katika mitandao ya kijamii. Tumeona viongozi kutoka serikalini wamezungumzia juu ya swala hili la huyu mtoto kupigwa mpaka kufa, lakini pia wazazi kwa uchungu mkubwa waliongelea kuhusiana na mtoto wao na kile kilichotokea, na wao kiukweli walikuwa ni wana majonzi makubwa sana, ikafikia kipindi mpaka wanashindwa kuongea, wanabaki wanalia tu. So tukio limeendelea na mtoto alifikishwa hospitalini kwa ajili ya kufanyiwa vipimo kujua ni nini ambacho kimemuua. Kama ambavyo tunajua taratibu, ni lazima mtoto afike hospitali kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi kabla ya kuzikwa, na majibu ambayo yatapatikana kutoka hospitalini, basi ndugu na jamaa watapewa majibu hayo kwa ajili ya kuruhusu basi mwili wa marehemu uende kupumzishwa. Lakini kilichotokea huko hospitali baada ya kufika babu wa mtoto huyo ambaye amefariki dunia kwa sasa hivi, majibu aliyopata ni tofauti na yale ambayo walitegemea kuyapata. Daktari alimweleza babu huyo kwamba mjukuu wake alikuwa na majeraha ya siku nyingi, pengine sasa kutokana na yale majeraha ambayo alikuwa nayo kipindi cha nyuma, basi baada ya kupigwa ndo ikapelekea kifo chake. Hivyo babu huyo amepata na utata kwa sababu hana uhakika na kile ambacho daktari amemwambia, kwa sababu amejaribu kuchunguza kule mtoto alipokuwa anakaa kwa majirani, ndugu na marafiki ambao walikuwa wanazunguka jamii ile, kwa sababu mtoto huyo alikuwa analelewa na familia ya mchungaji. So amepata taarifa kutoka huko mtaani ambako mtoto huyo alikuwa akiishi kwamba mtoto huyo hajawahi sikia akiwa anapigwa wala hajawahi sikia tuhuma mbaya zikimuhusu mtoto huyo. Hivyo anaitilia shaka kauli ya daktari kwamba mtoto huyo alikuwa tayari ana majeraha pindi ambapo alikuja kuchapwa na huyo mwalimu wake. So hayo ndo mambo ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii na umekuwa ni utata mkubwa. Hivyo ndugu wamegoma kuzika mwili huo wa huyo mtoto, na wanachoamua ni kwamba wanasubiri kwanza mtaalamu ambao atateuliwa na huyo mchungaji kwenda kumfanyia vipimo na yeye kujiridhisha kile ambacho kimesemwa na daktari huyo. Sijui wewe una mtazamo gani kuhusiana na issue hii? Unaweza kuacha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kushare, kulike, kusubscribe na kuturn on post notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa kama hizi zitakapokufikia. Enjoy. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.